Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam kwa kushirikiana na management ya BOT, lakini wadau mbalimbali wa masuala ya ulinzi na usalama wamefanikiwa kufanya operation kama mlivyoanza kusikia. Taarifa hizi zilianzia kule Hai, lakini baada ya Mheshimiwa DC kufanya kazi nzuri hiyo ambaye alikamata kiasi hicho cha zaidi ya milioni 11 kama zilivyosemwa hapa za fedha ambayo ni bandia na ilikuwa kwenye mzunguko, harakati zilianza. Benki Kuu ilitoa taarifa mara moja kwa jeshi la polisi juu ya uwepo wa hilo na msako mkali katika wilaya zote za kipolisi 13 zinazounda kanda maalum ya polisi Dar es Salaam ulianza mara moja. Na mnamo tarehe 15 mwezi huu wa 12 2019, jeshi la polisi na wadau hao lilifanikiwa kule Chanika, eneo la Zingiziwa, lilifanikiwa kumkamata mhalifu sugu ambaye amekuwa anajihusisha na uendeshaji wa kiwanda cha kutengeneza fedha bandia ambazo nitawaonyesha punde. Mhusika huyo ana washirika wenzake ambao tayari tunao mbaroni, na hapa sintapenda kutaja majina kwa sababu ya operesheni inayoendelea. Lengo letu sisi ni kuwafikia mahali popote walipo. Hichi alichokieleza Gavana wa Benki Kuu kwamba vitendo kama hivi vina madhara makubwa na hatuwezi tukamwacha Mtanzania ambaye anataka tu atumie nafasi yake ya utafutaji kuathiri uchumi wa nchi. Jeshi la polisi tukiwa na dhamana ya kulinda maisha ya watu na mali, lakini kusimamia sheria za nchi, sisi pamoja na wadau wengine, vyombo vyote vya ulinzi na usalama ndani ya kanda, tumeunganisha nguvu ya pamoja kuhakikisha kwamba mtandao huu tutausokotoa kuanzia hapo ulipoanzia Hai, lakini tutahakikisha tunamfikia mtu wa mwisho. Na niseme tu, niwaombe Watanzania wote wanaoishi Dar es Salaam na Watanzania wote ambao ni wapenda maendeleo, vitendo hivi ni vya kulaaniwa kwa pamoja, si vya kuachia Benki Kuu peke yake ihangaike navyo, lakini si jambo la kuachia vyombo vya ulinzi na usalama pekee vihangaike nalo. Kila Mtanzania anatakiwa kushiriki katika utoaji wa taarifa za uhalifu na wahalifu ili tuweze kuwafikia watu hawa na kushughulika nao kwa mujibu wa sheria. Katika operesheni hiyo, jeshi pamoja na wadau hao wameweza kukamata noti bandia 10,357 za noti za 10,000 za Tanzania kama zingekuwa halali. Lakini jumla ya pesa zilizokamatwa jumla yake sasa ni milioni 103,570,000. Hiyo ni bando moja tu ya kiasi hicho cha noti zilizokamatwa bandia. Lakini pia zilikamatwa noti bandia 534 za shilingi 2,000 ambazo zingekuwa ni pesa halali ni sawa na shilingi milioni 106,800,000. Lakini pia zilikamatwa noti bandia 9,000 za shilingi 5,000 kama zingekuwa ni pesa halali, na hivyo jumla yake ni milioni 45, milioni 45.
Na shilingi 300. Kwa hiyo kiwango hiki nacho kilikuwa kama kingeendelea kuzunguka, maana yake kiwango hiki ambacho naendelea kutaja kingeendelea kuathiri mzunguko halisi wa fedha, na kwa sababu hiyo kusingekuwa na ulinganifu kati ya pesa halali inayozunguka lakini shughuli za maendeleo zinazoendelea. Na huo ndo aliokuwa anaelezea Mheshimiwa Gavana wa Benki Kuu kwamba madhara unapotumbukiza pesa ambayo inaingia kwenye mzunguko lakini haina uhusiano na kazi na uzalishaji, madhara yake ni makubwa. Na ndiyo maana naendelea kualika kwamba tuunganishe nguvu ya pamoja ili kuhakikisha kwamba wahuni hawa wanashughulikiwa kwa nguvu zote. Lakini zilikamatwa pia US dollar feki 133 ambazo ukizikonvati kwa pesa ya Kitanzania kama zingekuwa ni halali basi ni shilingi 304,679,829. Hizo ni dola feki ambazo tutawaonyesha pale. Lakini pia tulifanikiwa kukamata noti bandia 16,523 za Msumbiji ambazo nazo ukizikonvati katika pesa ya Tanzania thamani yake kama ingekuwa halisi basi ingekuwa ni 13,011,000. Lakini haikuishia hapo, zilikamatwa pia noti bandia 2270 za Demokrasia ya Kongo au Congo DRC, ambapo kama ingekuwa ni pesa halali na ziko kwenye mzunguko basi kiasi hicho ni sawa na 7,532,000. Noti bandia pia iliweza kukamatwa moja yenye shilingi moja yenye thamani ya shilingi 200 hiyo ya Kitanzania. Lakini pia ilikamatwa noti nyingine moja ambayo ni ya Malawi, nayo ilikuwa na thamani ya shilingi 500 kama ingekuwa ni fedha halali. Jeshi la Polisi Kanda, baada ya kuyakamata haya, muhusika alikuwa anaendesha kiwanda, ni kiwanda. Mtaangalia mitambo, nitaonyesha mitambo ambayo ilikuwa inaendelea kutumika katika kutengenezea pesa hizo haramu. Ukiangalia amejificha kule pembezoni kabisa, anaelewa operation za katikati ya jiji zinavyoendelea. Kwa hiyo alienda akawekeza pembezoni, na taarifa tulionayo, hata familia yake alikuwa anaifanya kama mabusu, hakuwaruhusu watoke kufanya shughuli wakiwa huru. Kama mtu anatoka, anamchukua kumpeleka na kumrudisha na kufunga. Yote yale alikuwa anajaribu kujidanganya kwamba kwa kufanya hivyo taarifa hizi hazitaweza kutoka na ataendelea kuhujumu uchumi kwa kadri alivyokuwa anafikiria. Jambo ambalo ilikuwa ni kujidanganya tu, ni swala la muda tu. Tumemfikia, vielelezo tunavyo, watuhumiwa tunao, na sheria itaendelea kuchukua mkondo wake.